Tumeweka katika bajeti. Lakini tukiweka hiyo, tunataka Kenya ambayo inakuwa ikiwa yote. Na ndio maana kwa ugawaji wa pesa tunaangalia eneo zote za Kenya. For example, kuna pesa tumeweka ya stima, an additional 14.5 billion Kenya shillings. Na katika hiyo pesa ndio Kenya iende mbele ikiwa yote. Tumegawanya across all the 290 constituencies, na kila eneo bunge la Kenya litapata milioni 50 ya maneno ya kusambaza stima mashinani. Na pia tumeweka pesa ya barabara. Barabara tunataka barabara mingi ambazo zimekwama. Hapa Machakos County iko barabara zimekwama. Tumeweka fedha na tunaanza na zile zimeanza. Ukienda kule Nyanza iko barabara zimekwama. Ukienda kule Pwani iko barabara zimekwama. Ukienda kule nyumbani kwetu ziko barabara zimekwama, kama barabara zinaitwa Mau Mau Roads ambazo tumepea pesa pia, kama tukipea zile zingine za Kenya zikamilike haraka haraka, ndio hiyo maneno ya barabara Wakenya waanze kuzitumia kama zimekamilika. Katika maji tumepeana fedha, maji ya kulima na pia maji ya kunywa. Tumepeana fedha pia maneno ya security, kwa sababu for Kenya to develop it has to be secure first. Na hayo yote nimefanya reporting kwa sababu ile kazi tunafanya tunawashikilia. Ya mwisho, mimi ningetaka, mimi ni mbunge wa UDA, na mimi mnajua na support rais wetu 100% na deputy president wetu. Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100% wakiwa na mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, kwa sababu pia tuko na wabunge wa independent. Independent ni wawili leo hapa, kuna mheshimiwa Kororia na kuna mheshimiwa Timothy, na pia tuko na mbunge wa ANC. Mkiangalia hivyo na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu, hiyo ndio Kenya tunataka. Mimi kama Ndindi Nyoro kwenye natoka, nikaambiwa nikiona ndugu yangu anatoka Machakos, ndugu yangu anatoka Kitui, ndugu yangu anatoka Makueni, nikaambiwa nikiona ndugu na dada zangu wa Machakos, wa Makueni, wa Kitui, nikaambiwa hao ni wadhoniwa wangu. Na nikaambiwa pia wao mimi ni mdhoniwa wao. Na nikaambiwa watu wakienda kohita, kohita ni kuenda kwa msitu kutafuta. Nikaambiwa inatafutwa na mtu na mdhoniwa. Ama ni namna gani? Kwa hivyo sasa mimi naomba ndugu wangu wa hapa Yatta na dada zangu, vile Mungu alituumba sisi majirani, akatuumba sisi ni wadhoniwa, mimi naomba kama kijana wetu jirani wenu jirani hapa, ile urafiki yetu ya wadhoniwa tafadhali turudishe. Kwa maendeleo turudishe udhoniwa wetu. Kwa siasa turudishe udhoniwa wetu. Kwa maneno yetu yote, mimi nikiona ndugu za dada yangu Mweni, naona ni dada yangu. Akiona ndugu yake Kamau, anaona ni ndugu yake. Kwa sababu Mungu anataka hiyo urafiki. Kana Mungu gati andũ aitũ. Augire ti hega. Nikienda nipeleke salamu na niseme wadhoniwa wametumana na wanatarajia urafiki yetu ya udhoniwa irudi vile ilikuwa. Mimi nashukuru sana. Na kwa sababu ya hiyo, na pole nimeongea sana. Unajua saa zingine tunataka tugawanye Kenya. Kugawanya, kugawanya. Lakini katika kugawanya Kenya, mtu akielewa Kenya, tena huwezi ongea maneno ya kugawanya watu. Kwa sababu gani?
Leo tuko Machakos. Yatta constituency iko na 4,000 people wanaongea lugha yangu ya mama. 4,000. Nimekuwa Samburu Sunday. The former MCA wa Samburu hapo hapo town pale Maralal amekuwa mtu anaelewa lugha yangu ya mama, anaitwa Kirago. Ukienda Narok, mtu anaongea lugha yangu ya mama anatosha kuwa MCA kwa sababu iko watu wengi huko na Wakenya wote. Ukienda Busia border, MCA wa hapo kama sikosei jina anaitwa Maina. Sasa mimi nataka kusema hivi, Wakenya wanajua kukaa kwa pamoja. Ukikuja Murang'a unapata rafiki yangu moja sana hapo anatoka Makueni, anafanya biashara Murang'a. Ukienda kama ni Lamu, Lamu utapata kuna watu kabila zote. Mimi nauliza viongozi wetu wote, we must promote a Kenya that is cohesive. Mkenya kama anaitwa Moraa afanye biashara Nyeri, kama ni Njoroge ametoka Laikipia afanye biashara, hata akitaka kufanya biashara kule Voi, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka. Hii Kenya ingine ya kugawanya gawanya, the gainer is the leader, but the loser is the people of Kenya. And because the losers are the people of Kenya, wakati tunagawanya Kenya, mimi naongea kwa unyenyekevu, tujenge Kenya ambayo sio kwa misingi ya kugawanya gawanya, lakini kwa msingi ya umoja ya Wakenya wote. Mimi nashukuru sana, nataka tuanze harambee mara moja. Hizi ile kodi inaokotwa na Kenya Revenue Authority, ile tunawatumikia nayo kama wadosi wetu. Katika shilingi 100 ambayo tunaokota kama kodi, shilingi 61 inaenda kulipa madeni ya kitambo. It is very important for the people of Kenya to know that of every 100 shilling we collect as revenue, ordinary revenue in Kenya, 61 shillings is going into the debt repayment. Na kwa hivyo ile pesa inabaki tubajetie katika maneno ya Wakenya, inabaki shilingi 39 peke yake kwa 100. Lakini hatulalamiki. Lakini ni vizuri pia tueleze Wakenya, wakiona maneno saa zingine iko taharuki kidogo, ni kwa sababu lazima nchi ya Kenya iweze kulipa madeni, kwa sababu ukionekana hulipi madeni, maneno yako mengi inaharibika. Jambo la pili, katika ile fedha inabaki ya kubudget, katika ile bajeti tumetengeneza juzi ambayo inasemwa next week, hiyo bajeti ni ya trilioni 4.006, 4.006 trillion. Na katika hiyo bajeti ya 4.006 trillion, ile fedha mingi tumepeana, ndivyo muone hiyo maneno nasema, ni kitu inaitwa Consolidated Fund Services, ambayo pesa ya kulipa madeni iko hapo ndani. Pesa ya kulipa madeni Kenya katika mwaka wa serikali ambao unaanza Julai, tunaweka trilioni 1.008, 1.08 trillion Kenya shillings in the next financial year itaenda katika mambo ya kulipa interest rate peke yake katika madeni, sio deni, interest rate peke yake. Lakini pia pesa ile ingine inaenda katika pensions. Kwa sababu Kenya pensions ni kama deni, tumeweka bilioni 180, 180 billion Kenya shillings. Hiyo yote nawaeleza kwa nini. Tunaona bajeti inasomwa trilioni 4, lakini katika hiyo pesa trilioni 1 inaenda kulipa only interest rate ya madeni yetu. 180 billion inalipa wazazi wetu wale walifanya kazi hapo awali katika pensions. Ile inabaki tunafanyia nini? Bilioni 400 tunapea county government zetu kama equitable share ya kutumikia wananchi hapa mashinani, hapa katika counties zetu. Lakini ile inabaki national government.
Na hapa ningetaka msikie vizuri kwa sababu sisi tunafanya yale mnasema kama wadosi wetu. Mwaka wa 2023 ndio nikuja katika hilo nasema. Mkisoma gazeti na hata muangalie runinga za ulimwengu, uchumi wa Kenya ulikuwa katika 5.6%. GDP of Kenya grew by 5.6% in the year 2023. Lakini pia tukaweza kuona inflation ya Kenya, bei ya bidhaa imeweza kushuka, na ni ukweli wa mambo. Bei ya unga imeshuka, bei ya mafuta inaendelea kuteremka, na hiyo tunapima katika kitu inaitwa inflation. Mwezi wa April this year ilikuwa 5%. Mwezi wa May imekuwa 5.1%, ambayo imeshuka zaidi. Mkiangalia shilingi ya Kenya inaendelea kupata umaarufu ukilinganisha na zile zingine, hata ya Amerika. Hiyo yote ni kulingana na zile sheria tuliweka mwaka wa 2023. Lakini tukitengeneza hii bajeti, rais akasema tusikue tunakuja Ikombe kuambia wananchi uchumi unaenda juu. Ni wananchi wenyewe wasikia uchumi ukienda juu katika mifuko yao. Na ndio maana katika hii bajeti ambayo tunatengeneza, tumetengeneza na Mheshimiwa Babu Owino na wale wengine, kwa sababu tuko kamati moja. Ile pesa ya juu zaidi tumeweka kwenye Wakenya wako, kwenye Wakenya wako, labor intensive industries but also social investments. Ya kwanza, over 650 billion shillings tumeweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Education sector is the number one sector ambayo inapata pesa zaidi katika nchi ya Kenya. Tumeweka pesa katika HELB, tumeweka pesa katika the new education funding model, tumeweka pesa katika TVET zetu, TVET katika capitation, lakini pia katika TVET tumeweka pesa ya kuajiri walimu wa zile TVET zetu. Tumeweka pesa katika TSC na tukaongeza TSC 18.7 billion Kenya shillings. Na katika hiyo pesa tumeambia TSC wale walimu wetu wako katika JSS internship wote ambao wako hapo wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tukaambia TSC sio lazima wagoje Januari ya 2025, walete hapa karibuni, kwa sababu hiyo bajeti inaanza kazi mwezi wa 7. Walete hiyo confirmation hapa karibu, kwa sababu tunataka walimu wetu wa JSS waanze kupata mshahara inaambatana na kazi ambayo wanafanya. Na tumeambia TSC kama hiyo pesa haitoshi, tukitengeneza supplementary budget hapo mbeleni tutawaongezea. Kwa hivyo hiyo pesa watumie, waajiri walimu wetu wakuwe sawasawa. Jambo lingine ya pili,